Soma kitabu ya Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Ninataka juma hii mzima kila mtu anunue kitabu na kalamu. Tuko katika masomo. Mwambie aliye pembeni yako tuko ku universite ya Mungu. Universite mtu anaendaka bila kaye kweli? Eh bwana, mwenye takuya bila kaye kesho mimi namtosha. Labda ujue kwamba labda hujui kuandika, pale tunaweza kukuhurumia. Unajua kanisa letu la CBCA tuzoee kuandika. Mafundisho unapoandika itakusaidia na itasaidia watoto yako. Haleluya. Unajua kitu moja nimeelimisha kule kwa Watanzania. Watanzania kama kuna semina hivi juma mzima, ndugu yangu utawaza kweli kweli uko kwa university. Unakuta mtu anaandika masemi yote ya kinywa mhubiri. Na ndio kwa maana wanakomaa kiroho, wanakomaa katika neno la Mungu. Pasipo kuandika, unajua kichwa hii inabeba mambo mengi, inabeba chako cha nyumbani, za jamaa, za kazi, za nchi. Si tutasahau. Lakini unapoandika siku unafikia ile page unasoma, inakupatia tena nyingine nguvu katika kiroho. Ili tuzoee kuandika. Mimi kuna mafundisho mengine niliandikaka ku 2001 ningali nao mpaka leo. Ku 2005 niko nao leo. Ku 2008, ku 2015 niko nao na ninaifundisha. Wakati mwingine unaweza kukupatia teme, kumbe ni teme yenye uko nayo yote ulishaka prepare. Sasa unafika tu unafundisha. Lakini nyinyi hampendi kuwa wanafunzi. Mwanafunzi, sisi wote ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Yesu ndio mwalimu. Sasa mwanafunzi anaendaka kwa shule bila kitabu, bila kalamu. Hivi kesho protocol mwenye naingia hana kae na biki, mwambie enda nunua hapa nje. Ninaomba tunawafundisha mambo mengine kinguvu. Tutahurumia wazee wenye wajui kuandika, wale tunaweza hurumia, lakini mimi najua 80% kwa nyinyi wote mnajua kuandika. Angalia wazee hapa, hapana hata kae. Waone kwa. Na Biblia hana. Kisha wao tunaenda Lubula. Lubula ya wapi? Kwa tabu. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. 1 Samuel chapitre 16 verset 7.
Samueli wa kwanza 16 shairi la 7, nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
Usitazame uso wake
Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
Soma Mezali 4:23. Bwana hatazami kama wanadamu wanatazama.
Mezali 4:13.
23. 4:23.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Linda moyo wako kuliko yote ulindayo.
Linda miguu yako kuliko kila kitu.
Linda moyo wako kuliko yote ulindayo.
Linda kichwa yako kuliko kila kitu.
Linda moyo wako kuliko yote,
Linda moyo wako kuliko kila kitu.
maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Amina.
Soma verse ya mwisho. Isaya 43 mstari ya 27. Nasikia upako leo asubuhi. Haya.
Isaya 43 shairi ya ngapi?
43, 27.
27 inasema, baba yako wa kwanza alifanya dhambi,
Baba yako kwanza alifanya nini?
dhambi, na wakalimani wako wameniasi. Kwa hiyo nitawatia unajisi wakuu Na patakatifu, nami nitamfanya Yakobo kuwa laana na Israeli kuwa tukano.
Haleluya. Tunaenda katika sasa kutafsiri hiyo neno tuliosoma. Unifuate vizuri. Mimi ninapohubiri napenda watu wanitizame. Ile ndio nitajua kwamba unanifuata. Hivi ukikaa hivi nitatuma komando mwenyewe pembeni yangu hapa, anaambia ule ndugu tangu aliingia iko hivi, enda kwanza mkamwangalie ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Mungu alikuwa anatafuta mfalme ambaye ataongoza Israeli nyuma ya kuanguka wa nani? Wa Sauli. Mungu anaangalia katika Israeli yote mzima, anakuta watu wote mioyo zao ni chafu, mioyo za tamaa, mioyo za vita, mioyo za fitina, uchuki, kusemekana. Mungu akaangalia roho zote za Israeli, anachungulia ndani ya mioyo zote za Israeli. Mungu anakuta mioyo zote haistahili. Lakini katika nyumba ya Yese Mungu akaangalia kuna kijana mmoja mdogo aliyedharauliwa kimwili, lakini katika kiroho ni mtu mkubwa kuliko baba yake, kuliko kakake mkubwa, kuliko ndugu zake wote. Lakini katika mwili wanamuona ni mdogo katika kuzaliwa ndani ya nyumba ya baba yake. Mungu akamwambia Samueli, ende katika nyumba ya Yese, ninakutuma pale ukapakae mtoto wake mmoja kuwa mfalme, nitakuonyesha yeye. Samueli naye pia kwa sababu ni nabii mkubwa, lakini pia amevikwa mwili lakini unajua sisi wanadamu mwili hii tunayobeba, mwili wakati mwingine inatudanganya, inatupeleka mbali na mapenzi ya Mungu. Mwili inaacha kwamba tunasahau, kumbe Mungu angalia yake hii mwili, anaangalia kile kitu kalichoweka ndani mwako ambao ni kidogo wanaita moyo. Ndio kwa maana mimi naitaka mtu sio mwili, mtu ni ile kitu ilicho ndani. Nafsi yako, moyo wako ndio wewe. Kama kile cha ndani kikiharibika, wewe sio tena mwanadamu halisi aliyotengenezwa na Bwana. Wewe umekuwa chombo ya shetani. Jinsi tumekaa leo asubuhi tunapishana, kuna watu ambao Mungu akiwatazama utukufu wake mzima inawavika kwa sababu moyo wao, nafsi yao ni takatifu, wanajisafisha usiku na mchana mbele ya Bwana. Ndio kwa maana ninaposoma Biblia ninapenda sana ndugu Petro. Petro muda wowote akijitambua amefanya makosa, alafu anaungama pale pasi, Bwana unirehemu, sistahili. Lakini kuna watu wengine ndugu yangu tumewahi kuwaona ili kuombe msamaha ni lazima wamburuze, wamkokote na trakteri ya washinua na fimbo nyuma, alafu aombe msamaha. Kuna wanaume wengine hata anaweza kosea mke wake, hawezi kumwomba mke wake msamaha. Kuna wanawake wengine hata kumfukama mbele ya mume wake, anamwambia mume wangu unirehemu kwa moyo wako wote, nimekukosea. Hawapo, ni wachache sana wana mioyo ya kuvunjika na kuomba msamaha haraka. Ijapo msamaha ni funguo katika maisha yetu ya kiroho, inafungua mtu. Mtu mwenye ana roho ya msamaha ni mtu ambao hukumu, huzuni, mashaka haikuwake ndani mwake. Mungu alipotazama watoto wa Yese wote na yeye mwenyewe Yese, akakuta kwamba ndani ya nyumba ya Yese kuna kijana alizaliwa, amekomaa ndani ya moyo wake, yupo safi kabisa. Samueli alipofika, Samueli akatizama Eliabu. Alipoona Eliabu, anaona mwanaume mrefu amejazwa mwili, alafu ni shujaa, anaweza kukamata mtu kwa mkono mmoja anamtupa. Samueli alipomuona akasema, aha, huyu ndio anastahili kuwa mfalme. Ndugu yangu, wakati anachukua chupa ya mafuta anataka kumimina juu ya Eliabu, akasikia sauti ya Mungu anamwambia, Samueli, Samueli, Samueli. Sio yeye. Mimi sitizame jinsi wewe Samueli unapotizama. Wewe unaangalia mwili ya Eliabu, ijapo mimi Ndio kwenye nguvu za Mungu zinaanjaka. Mkristo mwenye roho yake imekamilika mbele ya Mungu ni Mkristo amejaa Mungu mzima, ana upako, akiomba juu mgonjwa anapona. Ndio kwa maana usiwake na shangaa mchungaji akisimama hapa au muombaji akisimama hapa akiombea mtu, mapepo zinatoka ndani ya mtu, mapepo zinaporomoka zikikimbia. Usiseme kwamba wewe ni Freemason. Sio Freemason, kwa sababu roho yako ina Mungu ndani. Neno inayotoka ndani ya kinywa yako ina chemchemi ya nini? Ya uzima. Wakati unaposema au nom de Jésus, zile mapepo zinasikia moto, zinatoka. Tayari atafariki sio muda mrefu. Tukamwambia waganga wote mtoke nje. Tulikuwa watumishi wa Mungu karibu 6. Mtoke nje, wakatoka. Nani alimwambia atakufa? Tukazunguka mtoto. Ndugu yangu, ndani mwako ukiwa na chemchemi ya uzima, nyumba yako itakuwa na uzima, kazi yako itakuwa na uzima, watoto wako watakuwa na uzima, kila kitu unachofanya itakuwa na uzima. Uzima itokake mbali, uzima inaanza ndani ya mtu alafu inaambukiza wengine. Ndio maana Biblia inasema linda moyo wako kuliko kila kitu, kwa sababu ndani kunatoka chemchemi ya nini? Ya uzima. Tunaomba, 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 tunaomba. Wewe bwana, wakati tunachoka kuomba, mchungaji mmoja akasema tumeni nyimbo tuanje imba. Tukaanja imba, tukaanja imba. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema wangu. Mara moja pale pale mchungaji mmoja akasema pokea uzima, simama. Wewe bwana, mtoto mara moja akafungua macho. Akafungua macho akasema mnipe maji ya kunywa. Mara moja tukachukua kikombe ya maji tukampa mtoto. Alipodumbukiza maji kwenye tumbo pale pale mtoto akasema nimesikia vizuri, mamangu yuko wapi? Tuleta mama, njoo haraka. Mama kujaona mtoto wake alishakaa. Mama anarukia mtoto. Tukatoka kwenye kaza roho, tunatoka tukalipa faktiri na tukarudia nyumbani. Pigia Yesu makofi. Linda moyo wako kuliko kila kitu, kwa sababu ndani kutatoka nini? CBCA Virunga. Linda kila kitu, lakini linda moyo wako kuliko kila kitu. Moyo ndio santo. Kuokoka, hatuokoki mkono kuokoka. Miguu haisiki yake neno, lakini nachosikia neno ni nini? Moyo. Ndio kwa maana watu wengine katika kanisa yetu wanabatizwa, lakini moyo wao haijaokoka. Unakuta mtu kanisani lakini ni ninja kanisani, ranger kanisani. Kazi yake ni kubomoa, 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 kwa sababu moyo wake haijakutana na Kristo Yesu. Ndugu yangu, kama tunaokoka sio kuokoka kujazwa kwenye maji na kutoka, no, lakini kuokoka yetu inatoka na moyo kubadilika, moyo ibadilike, moyo itairiwe. Oh, kila siku mimi naombaka Mungu, Mungu nisaidie moyo wangu ilinde neno lako mpaka mwisho. Ndio maombi yangu. Juu dunia leo roho za watu zimeharibika, mioyo za watu zimechafuka. Watu wanachinjana hapa Beni, ndugu yangu, hapa mbele nifike hapa, tulikuwa na seminari Beni. Kanisa ilijaa mpaka nje. Lakini nilipoenda wakati tunaja kuhubiri, bwana, kuanza kusikiliza watu, unakwambia mtu anakuambia balichinja mama yake na iko naona. Mwingine mama alimfungulia tumbo yote akasema unaona hii tumbo kisu lianja hapo mpaka huko. Alikuwa na mimba, balitia kisu bakapasula huku, bakatosha mtoto ndani ya mtumbo, bakakata mtoto kwa macho yake. Alafu wakamwambia enda ukufe kule, baba bakumgusa, bakamwacha na ile kidonda, akamwambia enda ukufe kule na ile kidonda. Mungu naye kwa neema yake anakumbuka kazi mama ule alikuwa anamtendea. Mungu akachunga ile tumbo, vitumbutumbu, mama anabeba vitumbutumbu yake Akafika sehemu akakuta Wambuti bakaingiza mtumbutumbu ndani. Mungu akatumikisha wapigime bakashona ile tumbu, wapigime bakashona tumbu na mimba ya miti, bakakata mimba, bakatobola, banakokota kamba bila anestesi, bakatunza ile mama na majani ya pori, mama akapona. Nyuma ya siku 30 anaanza kupima kutembea na kukula. Ndugu yangu, ninakwambia hata baba yako anaweza kukukataa, mama yako anaweza kukukataa, bandugu zako wanaweza kukudharau, kwa sababu mioyo ya watu imeharibika.
Pita huku pembeni.
Male.
Pick up itaisha mbio.
C'est déjà espacé, le moja bisi espace
Eh, maana ambie mchana.
Lakini Mungu alimsaidia yule mama.
Anipatie ingine nikuwe nayo hapo.
ingine.
Eh, anipatie haivide.
Nilimkuta kwa kanisa la Sebeka, tena ni mwimbaji. Nikaona cicatrice ndani ya tumbo. Nilisikia mwili yangu inatetemeka baridi. Ile yote kwa kuonesha hali ya mioyo za wanadamu imeharibika. Frères et sœurs, niko nawaambia kama tutaenda mbinguni tukilinda mioyo zetu ndio tutaenda mbinguni. Usiwasi kufika kanisani kila siku ndio solution. Kufika kanisani kila siku ni vizuri, pia ni vizuri, lakini kitu chama ya kulinda ni mioyo. Mioyo kwa macho, c'est l'esprit de Dieu, roho ya Mungu inayokaa ndani ya mtu ndio moyo. Ile moyo inayokaa ndani mwako ndio inakuongoza. Tukitaka tuende mbinguni, linda kilicho ndani mwako kuliko miguu yako na mikono na kila kitu. Na usikwenge nakubali kufungulia kila mtu roho yako, aingize, aambukize moyo wako na masemi mabaya. Ndio kwa maana mlango ya kuharibishiwa moyo ni masikio. Haleluya. Haiko vile revera. Ni masikio. Ukikuwa mtu akuko nafungula masikio yako, mlango ya moyo ni masikio. Ndio kwa maana Biblia inasema imani inatokana kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Usikwage natembea na mtu kila siku anasema sema maneno mbaya, moyo wako itaribika. Anapita hapa, unaona, tayari ile neno inaribisha moyo wako. Mtu kama ule, kata urafiki naye. Bora ukuwe bila rafiki pala kukuwa na rafiki wa kusema sema ovyo. Mimi ninabariki Mungu sana. Mungu alinipa mke, mke wangu iko tofauti. Mimi namwambiaka mbona haukuwa kitana rafiki, ananiambiaka kitu moja, papa, ukitaka niendelee kubakia mke mwema na niendelee kuwa mwaminifu kwako, usipime kunisukuma kutafuta rafiki. Acha nikuwe jinsi nilivyo. Ye anaongeaka na kila mtu bien, mewezi ona pire wake. Eske munaelewa ile masemi yao? Pili ni maana yake mtu mwenye amwachanake naye. Masoleni yote ya bunyumba yako unamwelezea, na yeye anakuelezea zake. Yeye hakuwake mubile, ashakakataa. Na kisirisiri simwambi yake, lakini mroho yangu nasemaka unafanya bien. Leo kama wanawake wengi wanaharibika ni kwa ajili ya kufungua masikio yao kusikiliza maneno wanawake wengine wanaeleza kuhusu nyumba zao, na wewe pia unafungua mdomo unaelezea mwenzako unyumba yako, tayari mioyo zenu zimechafuka. Juma hii niko na regrete watu wote ambao watakosa hii mafundisho, na wasikitikia sana, kwa sababu kanisa hatutaendelea kuitwa kanisa wakati roho yetu ni mbaya. We mzee wa kanisa roho mbaya, diakre roho mbaya, bamama ba SFF roho mbaya, protocole njo usiseme, baimbaji roho mbaya. Sasa tutaongoza kanisa ya barebele, ya banaru, ya banani. Reverend, heureusement baba yetu kiongozi uko pale, merci. Reverend, ukiona mzee wa kanisa wa roho mbaya, mwambie manda yako Atakuharibishia uongozi kanisani. Ni kweli. Oh, usingoe, oh, tungoe manda yake ianje isha ndio tutamtosha. No! Yesu wakati alipotembea na wanafunzi wake 12, alipotambua Yuda kwamba atamsaliti, akamwambia mwenye mkono yangu mimi na yeye itakutana kwenye sahani ndio atanisaliti. Yesu naye akafanya kusudi. Yuda wakati anataka hata ugali pa, Yesu naye akaingiza mkono, mkono ikagongana, akaangaliana, wewe manake mimi nitakusaliti, ndio ni wewe, kenye unataka fanya fanya mbio. Akasema kuanzia leo mshamai, kama kuko mtu atasomaka na naenda nje ya Kongo kuvuka hata metre ya nje ya Kongo, hakuna mtoto mwenye tatokaka. Neno ya pili, mwami akasimama akasema, kwa sababu walienda jifuna wakaoa wazungu wanatudharau, kuanzia leo hakuna kijana wala msichana ataoa na kuolewa bila kurudia hapa kwa village. Hata kuwe wapi, akioa alete mke wake hapa, aanje tusongea ugali, tumutembee mate, njo atazala. Si amesema? Ndio kwa maana mimi nataka niwaambie, keba na maneno ya kinywa yako. Maneno yenyewe unasemaka juu ya watoto yako, unajenga nini juu ya watoto? Hata kama mtoto amefanya makosa au dhambi aina gani, usishutuke kusema maneno ya laana juu yake. Ukipima kusema ile neno inabakia mlima, na shetani anatumikishaka ile ile uliyosema. Ndio nakuta watu wengi maisha ya watoto wao imeharibika, kumbe chanzo ya kuharibika ni wewe mwenyewe mzazi, au kulinda moyo wako kuliko kila kitu. Aliposema vile, si miaka zikapita, sisi pia tukakia zaliwa. Kumbe watu wote, baba zetu, wazee wengine, watu wanasoma na mkabila yetu, kukabila yetu parmi makabila zote kule Kinshasa, kabila yetu ndio bamesoma sana kuliko makabila zingine. Lakini hakuna mtu amewahi kutoka nje ya Kinshasa. Sasa baba yangu wakati aliokoka, baba yangu alitambuaka ile kitu, balimuombeaka yeye, kwa maana alikuwa anatumika na Mobutu, alitembea Maulaya, alienda fasi yote. Sasa na mimi nikakia zaliwa. Kwa nini wokovu ya baba yangu haikuniokoa? Wokovu ya baba yangu haikuniokoa. Ndio kwa maana nyinyi ambao mko watoto ya wachungaji, usiwaze kwa sababu baba yako ni pastor ndio utaingia mbinguni hata ufanye dhambi. Jamais. Oh, baba yangu yuko pastor, mimi nitaenda tu mbinguni. Bongo yako. Wokovu ni ya binafsi. Eh bana, na mimi tukakia zaliwa tumesoma. Sasa tumemaliza kusoma na pale siyakuwa hata mwinjilisti. Mimi naanza tafuta kazi. Nikakutana rafiki yangu mmoja akaniambia, eh bwana, Brazzaville kuko kazi. Sasa Brazzaville si ni nchi nyingine. Inaomba tuvuke fleuve juu tuingie Brazzaville. Akaniambia tuende, nitafanya, nitakusemea, batakupa kazi. Eh bwana, tunatafuta pesa ya kuvuka bato tuvuke Brazzaville. Tunabeba malete asubuhi, tunafika tu pembeni ya fleuve hivi, tulipe ticket na visa ya kuvuka Brazzaville. Wengine wote banabapigia visa na kupokea pesa zao. Ule ofisier sasa ameniona, ambia we unaenda wapi? Mimi nasema naenda Brazzaville, nampa passport, nampa na franga, namuonesha na ticket. Ase we hautavuka, rudia. Nikasema nirudie sio nini? Wenzangu wakati aliklama, arudie sio nini? Siku na kila kitu. Ambia we hautavuka, rudia kweli. Mtu anakuwa makali. Nikaona kaita polisi, kamata ule mchiko polisi. Sasa mnaweza bali kamata sasa, basi mwache mimi nirudie. Nikamwambia malete yangu nikarudi. Kumbe kenyeko na nitesa haiko ta ule ofisier, ni masemi mwami alisemaka zamani Nikarudi na manunguniko mingi, nikafika nyumbani nikalia, nikalia. Nikajiuliza Mungu ni nini? Siku nyingine tena mimi natoka kuvile kule kusoko Gombe, niko narudia, mama mmoja alikuwa rafiki yake baba yangu sana. Anapita na gari hivi akaniona. Akasema, Mark, babako alikuwa rafiki yetu sana, alikuwa anatusaidia sana kwa kazi. Panda kugari nikufikishe kwenu. Nikapanda kugari. Akaniambia ushakamaliza masomo? Tuko kugari tunaendelea. Umemaliza masomo? Ndio nimemaliza. Ulishapata kazi? Sema bado sijapata kazi. Niko nahangaika hangaika kutafuta kazi. Asema mimi niko na entreprise kabambi wapi? Kule Angola. Hivi ujiandae, mimi nakupeleka Angola uende kwa sherehe ya entreprise. Akasema oh, jamwango pipawe. Nimekuwa sherehe, nikashukuru Mungu siku mzima. Kumbe laana iko naniangalia pale. Tunapanda gari kesho yake, mimi nabeba malete yangu, tunafika ku frontiere. Watu wanapanga mstari. Mama ule ko mbele yangu, mimi niko nyuma yake. Pa anapanda passport, anapatia visa. Inafika turu yangu, mimi napanda passport, juu apige visa. Ule soda ananiangalia. Basi wewe uko Mkongomani? Sasa ndio niko Mkongomani. Unaenda wapi? Nasema naenda Angola. Tuko na ule mama. Anasema hapana, ule ni peti yangu, mwacha avuke. Mimi ndio mimi namlipia. Mimi ndio niko na safiri naye. Asema mama, wewe uende, lakini huyu hataenda. Rudia. Bali nirudisha, vita ililamuka, bakongomani balitomboka, basoda bakafunga barriere, bakasema huyu hatavuka. Sina zambi, sina makosa. Mekenyiko na nitesa ni masemi ilisemewaka na siazaliwaka. Sina nilikuwa nishabatizwa, si nimeokoka. Mesia tambua ile kitu na sia ikiri ingali na nitesa. Miguu yako inaweza vimba, kumbe ndani kuko funza. Kama uyapata ile funza, hata bapakale pomade bure sans effet, mpaka batobole ile funza baitoshe, njo miguu itapunguka. Haiko vile. Ayo. Eh bwana, mama wa watu alilia iko naona gisi niko nabeba malete, mimi napanda bisi nirudie Kinshasa. Mimi mwenyewe kutoka kubisi sikusema na mtu mpaka tumefika Kinshasa, siyasema na mtu. Ni muroho yangu nilishasema, muroho yangu nilishatukana. Nimefika kwangu nilifanya 3 jours najifungia kushamba, hakuna kutokea nje. Nilijichukia. Siku moja seminari ilikuwa kwa paroisse. Tulipokea pastor kutoka hapa Goma alienda fundisha kusendeka Kinshasa. Reverend Mwingi akafika kunyumba. Akaniambia, Mark, mbona 3 jours siko na kuona? Nikamwelezea, mzee akaanza cheka. Anasema Mark, des fois hii haiko bure. Alipia twende kukanisa. Nasema papa, siwezi enda kukanisa, Mungu anipendi. Ase problem yako haiko Mungu. Problem yako ulishajua kwenye imeanzia. Kuya, umejua. Unajua eh? Nikamfuata. Tukafika kanisa, mhubiri anahubiri anahubiri, akaniingiza kwa biro yake. Reverend Mungu akaniambia, nishatambua kenye kuna kutesa mwenu kuko laana ya kutokuvuka nini frontiere, laana ya mipaka. Asema enda eske katika familia yenu haujue kama mtu mmoja msemo mmoja mwenye angali hai? Nikasema ndio, iko mbali, iko komini kama ya 7 kule. Akasema enda transport hii, enda mtafuta, muulize histoire ya familia yenu. Ndugu yangu, deliverance banaitafutaka. Ukiona mshamako esa anafaa, tafuta chanzo ile kitu imetokea wapi. Usilale. Nikaenda nikafika, akasema usiende mikono mitupu, kamata franga, inunua chemise, nunua pantalon, nunua koti. Nikanunua tukatia kwa sachet. Reverend nisaidia kwa kila kitu, kwa maana kwake rafiki ya pastere wako.
Akanibebesha ile kitu, nikafika kule nikakuta mzee iko pale kwa kiwanja anaikala asubuhi, kunaota jua. Hanijui na mimi simjui, bali nipaka tu adresi yake. Nikafika pale, karibu, wakanipa kakiti nikaikala, naye akakuja kaikala. Sasa karibu, wewe ni nani? Nikaja jitambulisha, nikataja jina babangu, jina sokulu wetu. Akasema wewe ndio famille Makiese. Juu Kinshasa unasema famille Makiese ni moja, tunajuana. Hata Makiese pia hapa Goma mimi najua kile ni wetu. Amen. Akasema wewe ni famille Makiese. Sema babako naye alikuwa Makiese, sokulu wako naye Makiese. Unakuja kufanya nini mtoto wangu? Asemi nilikuwa ndugu yake sokulu wako. Mroho nikasema huyu ataniambia ukweli. Nikamwambia baba, maisha yangu nimekutana na hiki na hiki na hiki na hiki, sielewi pourquoi zile vitu kunanifikia. Nilipomwelezea akaanza cheka, akacheka sana. Sasa kuna baba, niko nakwambia ukweli tena uko unacheka. Akasema nani amekwambia ile kitu? Nikasema hapana, mie peke nimejitambua ndani mwangu hii kitu haiwezi kuwa normal tu, kwa maana nimekuja kutafuta unielezee hii kitu imetokea wapi. Akasema ikala. Akanipa kikombe ya maji nikakunywa. Akasema bo, unaona historia ilikuwaka hivi. Ndio akaja kunielezea hizi mwami alifanyaka maneno yote alisemaka, asira ya mwami akatupa ile laana mjamaa. Aliposema ile kitu yote, nikamuuliza sasa nitatoka mwile shida namna gani? Akaniambia si umeniambia kwamba umeokoka au nilikuwa Mkristo, ningelikupeleka ku village, unapeleka mbuzi bazee banafanya seremoni juu yako juu ile laana ikuache. Lakini kadiri umeokoka, nyinyi wa Kristo hamupendake yetu ya kutime hivi, uende kwa Mungu wako na kutime nyewe upeleke kwa Mungu, Mungu atakufungua. Bwana, acha niwaambie, kumbe batu bale ba village banajua ukiokoka, banajua kizi Mungu ndio anaweza kukufungua. Aliponiambia sasa, akaniambia lakini unapoenda kwa Mungu ile mbuzi ndio ungenipeleka kule ku village, ile mbuzi sasa upelekee nani? Mungu. Sasa nitatosha mbuzi wapi? Mimi yatima wa batu sina kitu. Nikafika nyumbani nikamwelezea pastor. Pastor akasema tafuta sadaka yenye utapatia Mungu. Hii sadaka mko na dharau sadaka hii. Mimi nataka nikokote masikio yenu leo asubuhi. Wewe mwenye unadharau sadaka, sadaka ndani ya sadaka.
Kuko siri kubwa sana.
Mtu mwenye anafungula kutoa ni mtu mwenye maisha yake yote Mungu anampiganiaka. Nilikamata radio zamani, mashine kulikuwa chaîne musicale ya kukatakata hivi, ilikuwa kunyumba. Nikabeba ile radio nikaanza kukartio, radio ya bei, radio ya bei, radio ya bei, yote ile juu nitafute nini nifunguliwe. Radio ya bei, radio ya bei, combien? $300. Ah, ni mingi, punguza. Uko na ngapi? $100 eh? $100 ni kidogo. Combien? 250. Baba papa mwingine akasema leta huku, akanunua hayo. Nilikamata ile 250 yote nikatia kwa envelope, nikakimbia kwa Revera Mwingi, nikamwambia Revera Mwingi, Mungu amenisaidia nimepata mbuzi, njoo hii. Nimetia ile envelope mbele yake. Nilipotia mbele yake, akaita wengine maombaji, bakanizunguruka, baliniombea pendant 2 heures de temps, saa 2 na niko kwa magoti mpaka sisikie tena maumivu ya magoti. Saa 2 tia mkono natafuta nini? Ufungulivu. Kumwisho Revera kanitilia mkono, nasema mimi kama mtumishi wa Mungu na kuruhusu uende dunia kote, na siku utaoaka mke wako hataenda songea wazee ku village, atazala. Balipomaliza ikaishi. Ule ule mama mwenye alienda Angola siku nyingine akanikuta niko kwa kiwanja. Habari nani Mark, uko bien? Ushakapata kazi? Hapana.
Akosi turu hiyo abata kurudisha. Kasema tuende, ule mwenye nilipelekaka nyuma hapo akuchunga kazi mzuri, tuende na wewe. Moroni kasema kama kweli nimefunguliwa, mimi naona kule sasa. Haleluya. Kama kweli nimefunguliwa nitaitambua kule sasa. Tukafunga tena mzigo. Tunaenda, tunafika ku frontiere, mama kasema pita mbele, mimi nabakia nyuma hapo. Mimi napita mbele, niko naangalia tu sema Mungu wangu. Ni unasogea, ofisier ule ule mwenye alifukuza sasa. Hey, tena ni wewe. Akasema oh basi. Tena ni wewe. Akasema ni mimi. Asema leta passport yako. Nasema basi, anapasula. Anagonga kashe pi. Karibu kwetu Angola, pita. Sasa mimi navuka, niko naangalia nyuma. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Ameniweka huru kweli. Haleluya. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimeoshwa, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Haleluya. Nilifika Angola, nilitumika bien. Bwana, kufunguliwa na kuwekwa huru ni bien sana. Ukiwekwa huru, baraka itakuja, neema inakuja, kuinuliwa inakuja, watoto wanasoma, baraka inakuja, unajenga, unapanuliwa kwa jina la Yesu. Tusimame, tusimame. Tunaenda omba sasa. Mfunge ile milango, hakuna kusirikile sirikile hapo, kutoka kuingia hapana. Tunaenda omba Mungu. Mungu atayarishe roho yako, roho mbaya itoke ndani mwetu. Mungu atuweke huru. Wa kupiga pendo, kamata pendo. Wa muziki, kamata gitare. Tunaenda imba ile ile nyimbo, ameniweka huru. Mbio mbio, usiimbe kama watu wanataka lala. Ameniweka huru. Mbio mbio, wapendo bakuruka ruka. Ndani ya hii maombi Mungu atakuweka huru, laana yote na mikosi itatoka kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna roho mbaya ndani ya shamba yako, Mungu ataitosha leo kwa jina la Yesu Kristo. Sikia. Mwongozi anasema tuimbe na huko natoa sadaka mara moja. Juu tukishamaliza hapa tunaenda. Juu après midi tukuye tena. Uko na sifu Bwana na unatoa sadaka. Usitie mbali sana. Tia pale, okay. Okay. Ninataka nione Virunga jinsi mnaimbaka, jinsi mnapiga pendo.